Yeah, call me Joleno Star Lens aka mtangazaji moja kama watangazaji mia, na leo ninaye Medi TZ Swag Boy ambaye tuna vitu vingi ambavyo tutapiga naye story leo, ikiwemo Alo Papa Godi, Alo Papa Godi. Ebane, saundi hii hapa Swag Boy ya Halo Papa Godi, kwa upande wako imekaaje?
Sound hiyo bwana da imekaa fresh kwa sababu ukiangalia sound hii ni kitu fulani, yani kitu tofauti yani. Ukiangalia ngoma zingine hapa nyumbani zilivyo na ukiangalia ile idea bwana ni tofauti sana.
Okay. Nimeona idea ni Papa God na kuna maneno kabisa ya dini dini mle ndani yamewekwa.
Yeah.
Idea hii ilitokana na nini kwa upande wako?
Da, idea hiyo bwana ni kuangalia matatizo ambayo yanatokea kwa sababu wanadamu tunakumbwa na majanga mengi sana.
Sawa.
Tuna mambo mengi ambayo yanatusumbua sana kwenye akili yetu.
Sawa.
Kwa hiyo nikaona da inabidi nifikishe hata ule ujumbe kwa Mungu Baba, yani si unajua tena.
Ehe.
Ndio maana ikawa kama kidogo naongea na Mungu kwa yale matatizo. Halo Papa God, yani anisikie angalau.
Okay. Nimeona kwenye hiyo ngoma tumemweka Nyago Beberu. Idea ya kumweka Nyago ilikuwaje?
Da, idea ya kumweka Nyago yani nilivyoangalia ngoma inaendana na yeye.
Sawa.
Kwa sasa kila ngoma ambayo unaweza ukamweka mtu unaangalia hii ngoma naandika inaendana na nani.
Okay.
Kwa hiyo nilivyochora ile ngoma nikaona inaendana na Nyago, kwa hiyo ikabidi nikumpachike pale ili kitu kiwe vizuri, ndio hivyo.
Sawa. Kwenye ngoma hii hapa ni sehemu gani ambayo wewe umeimba ukaona kabisa kwamba umeua zaidi?
Unajua siku zote kwenye mziki, kitu cha kwanza kwenye mziki, hakikisha utengeneze bridge kali, kitikio kikali.
Sawa. Okay.
Hata ukiimba verse utupolo, lakini ukifanya bridge kali, kitikio kikali unaua. Ndo mziki wote, mziki unabebwa na kitikio.
Sawa.
Na ndo maana mtu aweze akaenda kaimba imba barabarani akaimba verse, bali anaimba tu kitikio.
Kitikio.
Akiimba sana unakuta bridge, ila anaishi sana na kitikio.
Okay.
Na ndo maana kitikio natakiwa kiwe kikali sana ili kimkae mtu hapa kisimtoke, yani kama hivyo.
Nimeona nimeangalia kwenye channel YouTube ambayo nilienda kuiangalia Hello Papa God, si ndio?
Ndio.
Nimekuta ni jina QS for Life. Hii kitu tuweke wazi, hii inakaje? Ni jina lako lingine au ndo ikoje?
Ya, mimi nilikuwa kwenye lebo, sio jina langu, bali nilikuwa kwenye kundi, tulikuwa mtu tatu.
Sawa. Sawa.
Mmoja amejikataa sasa hivi yuko nchi ya tatu, yuko Marekani, na kuna mwingine kuna matatizo alitokea kwa familia ikaamua kwanza mwambie atulie kwa sababu alifisha babake mzazi.
Sawa.
Ya, kwa hiyo ikamwambia kwanza atulie, akabidi aache. Kwa nikabaki mtu mmoja. Kwa sasa hivi niko mtu mmoja. Kwa watu walikuwa shazoea vile kwa sababu tulikuwa kundi. Kwa nipo kwenye kundi, ila nitengeneza mazingira kwanza kuandika vile QSB for Life featuring Nyago, imradi watu wazoee wajue kama nimebaki mwenyewe, wakiangalia tumeimba wawili.
Sawa.
Inayofuatia next na mimi jina langu litakuwepo pale, kama atakuwa Swaga Boy featuring nani, kama atakuwa Swaga Boy peke yake, kama ndo hivyo yani.
Sawa. Mashabiki watazamie kutoka kwa sababu hii moja imekaa ni hit song. Hii ni hit song kabisa.
Ndiyo.
Next ya hapa ni hit after hit au ndo ile tunasizi?
Mwanangu mimi sinaga ngoma za kubahatisha.
Sawa.
Sorry, unajua msimu wa mafua huu.
Sana tu.
Mimi sinaga ngoma ya kubahatisha.
Sawa.
Nikiangalia wasanii wengine hapa nyumbani wametoa hit, baadaye anakuja kuupload anafikiri ni hit.
Sawa.
Akiona iendi anakuja kuongopea watu ile nilitoa tu mradi. Hawezi ukatoa ngoma ya mradi.
Sawa.
Anaona upepo ile ambayo aliachia mwanzoni inaenda kuliko zingine ambazo ana upload. Sasa anakuja kuongopea watu ile niliachia kama zawadi. Ule uongo, ina maana yule ajui anachokifanya.
Sawa. Sawa.
Ni wasanii wengi hapa checheni. Na mtu unapofanya kitu hakikisha ufanye kitu cha kuziba kile kingine kitu ili watu wajue kabisa huyu mtu abatishi. Mimi sina, ukiona nimetoa hit umerizia nao kwa huu msimu, kinachofuatia nyingine hit.
Sawa. Hit after hit.
Ndio hivyo.
Sinaga ngoma za kubahatisha, labda nina ngoma nyingi bro. Na ngoma nyingi kabisa, madini madini kweli, ukisikia mawe mawe. Yametulia tu, yamekaa kwenye flash, yametulia, lakini kiachia back to back mwanangu, tutatafutana hapo.
Ebane, umeambiwa back to back, back to back. Utajipanga, utajua. Swaga Boy amekuja kivingine. Swaga Boy anafanya vitu ambavyo kwa upande wangu nimetokea kupenda kitu ambacho nakifanya kwa sababu nimejaribu kuangalia baadhi ya nyimbo zako ambazo kwa upande wangu nimeziangalia na hii ambao umeifanya. Kwenye hizo ngoma zako zote, ipi unaikubali zaidi?
Mimi ngoma zote nazikubali, ndio maana ukiangalia nilivyotoaga ngoma yangu ya kwanza ilikuwaga inaitwa Sakumba, ikuendaga mtandaoni.
Sawa.
Ilivuja, lakini ngoma ambayo ilitrend sana ilisumbua humo hapa nyumbani, na watu wengi walikuwa wanajiuliza ni nani.
Sawa.
Na mimi hata nikisema hapa ambao wanajua Sakumba, mpaka Ariston alichukua ile title ya Sakumba.
Sawa.
Na akaenda kurekodia title ya Sakumba, akaandika kabisa Sakumba na akarekodi Sakumba na akaupload ya Sakumba. Ina maana kitu ambacho alikikubali, na ukiangalia ngoma ilikubalika na siku upload na nilikuwa sina account YouTube. Mimi ni msanii ni wa kwanza Checheni kutrend bila account, bila kutrend bila video.
Okay.
Yaani ngoma zangu zinaenda akina wajui nani ambaye anakifanya. Baadaye nilifuatia nikaja kufanya achu kumatate, achu kuma ni kitu fulani nilikifanya, mtu alikuwa anasikia, ah, mtu amewazaje? Amewaza mpaka aimbe achu kumatate, achu kuma, amewazaje? Na ni kweli kilienda mwanangu.
Okay.
Kwa mimi sina ngoma za kubatisha, na ngoma nyingi. Mpaka na ngoma zinaitwa matuta. Unasikia bana?
Kitu tuta.
Matuta. Yaani kuna ngoma yaani ukisikia title zangu za ngoma zangu mwanangu ni hatari. Hii Papa Godi, Achukuma, Sakumba. Yaani unasikia title fulani fulani hazipo za hapa mzee.
Naona.
Unaona bwana? Yaani nina title tofauti tofauti ambazo mtu akisikia mara moja, huyu mtu anaongelea hichi kitu. Yaani unasikia tu jina, amefanya nini kufuatana na hii title ya hiki kitu?
Sawa.
Mna nini? Ukienda kuta pale kuna madini eh?
Mengi.
Oya, kuna vitu ambavyo vieleweke mwanangu, anasema jamaa anaweza. Kama hivyo. Mimi siji proud ila mimi najua.
Sawa.
Hapa nyumbani kuna wasanii ambao nawajua wewe wananiogopa. Kwa hapa nyumbani. Wenyewe si wana management kali.
Hivyo.
Wanaendeshwa na upepo wa hela. Lakini bila upepo wa cover mzee, eh? Bila hela Hamna jambo mzee.
hamna jambo. Yeah.
Na wasikia tu wanaropoka ropoka na waangalia tu na wazumu. Unajua kila kitu kinaenda kwa step.
Sawa.
Kila kitu kwa step. Wewe ukijikuta umepata vitunzo vyako vya mbao fresh, rizika fresh, shukuru gadi nyatoa yako. Lakini wengine wanaonga mzee Ili wapate.
ili wapate.
Na wengine wanatengeneza mafans.
Okay.
Mafans wanatengeneza kupitia hela. Na kuna wengine wanatengeneza mafans wenyewe wanajileta kufuatana na kazi, ubora wa kazi.
Yes.
Bwana, mimi ubora wangu wa kazi utafanya mafans waongezeke kufuatana, kwa sababu kila tofauti wakiwa nasikia ladha tofauti wasema ah, jamaa inabidi tumsaidie kwa support. Ndio hivyo
Sawa. Nimesikia umezungumzia kuhusu tunzo za mbao mbao, watu ambao wanapewa tunzo za mbao afu wanavimba kitaa. Si ndio? Alafu tena ukasema kwamba wanatoa kidogo ili waweze kupata hizo tuzo na wavimbe nazo. Hii kitu kwa upande wako au kwa wasanii wengine inawaathiri kwa kiasi gani?
Ukiangalia toka zamani watu walikuwa wanaonga sana mzee. Ukiangalia ngoma ambazo zinakubalika hazipati tunzo.
Sawa.
Ukiangalia ngoma ambazo hazieleweki unakuta zinapata tu tunzo. Sasa hivi tunakagua, lakini kuna wengine kidogo wanafuata wakubwa inbox. Eh bwana, si ni wakubwa, si unajua tena. Wadogo wasije wakatuchukua nini na nini. Hiyo tunaielewa.
Sawa.
Tunaishi nayo. Na ndio maana muda mwingine wanatuvimbia kwa sababu kitu halali huwezi ukavimbia mtu.
Kabisa.
Kitu chako halali unavimbiaje? Wewe ukiwa tajiri unaonyeshaje hela yako?
Hakuna hela inajionyesha.
Inajionyesha yenyewe. Uongo kweli?
Ukweli, ukweli.
Ndio hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu kitu sio cha halali, unakuta anavimbia watu.
Sawa.
Wa mimi ndo mimi hamna. Je, una madini? Sio kuwa na madini ya kubahatisha.
Ya ngoma moja.
Ngoma moja unajikuta ndo wewe. Oya, utakuja usinzi hapa kesho unajilaumu. Utaanza kuroga wenzio hapa.
Huyu jamaa anakuja vibaya, mbona tumuelewi? Wewe mwenyewe hujielewi kwanza. Na ndio maana unatakiwa uelewe, mimi nafanya hiki, je, nyuma yangu kuna kina nani?
Okay.
Wamelala kwa shida gani? Au wametulia kwa shida gani? Management, support, kosa hela, kosa madini au maana kuna watu wana ngoma ndani mzee zimelala tu. Zimelala. Yaani hiyo ambao unaikuta iti yako mwanangu unaikuta labda kidaraja tu kinakanyagiwa.
Kinakanyagiwa.
Hamna kitu mzee. Watu wana madini. Watu wana madini mzee.
Sasa nataka niwe nakuuliza swali ambalo utakuwa unanijibu, unamfahamu vipi huyo mtu kwa kidogo ambacho unamfahamu. Sawa.
Yeah.
Na nitaanza na mtu ambaye umefanya naye featuring kwenye ngoma yako ambaye ni Nyago. Nyago Man ni mtu wa design gani?
Nyago ni mtu pisi, ila wengine wanasema anavimba, ila mimi namuona mtu pisi. Unajua Nyago anakubali watu ambao wanajua.
Sawa.
Anawakubali wale watu ambao anajua wanajua. So akubali wale watu ambao anajua hawajui.
Sawa.
Kwa sababu anajua hata huyu ni miayusho tu.
Sawa.
Unajua watajiri huwa wanatembeleana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa.
Tajiri hawezi akafanya mkutano na wewe maskini, utamsaidia kitu gani? Kwa hiyo inabidi ashirikiane na wenzake watajiri, imradi hata madini yatoke, imradi maendeleo yaendelee kuendelea. Sasa mimi mfano mimi ni msanii, nende nishirikiane na mtu wa Jumapili, kweli inawezekana?
Kipengele.
Kipengele. Kwa hiyo inabidi nitafute huyu, mimi madini yangu amesimamia hapa. Na huyu madini yake amesimamia hapa. Japo tayari ameshakuwa na hatua fresh. Kwa tukishirikiana unyama unyama.
Okay.
Ndio maana Nyago anapenda sana kunishirikisha sana mambo mengi. Hiyo ni kama familia. Nyago ni mtu wa familia toka zamani. Tulikuwa tunashirikishana mambo mengi sana toka zamani. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi vitu vingi sana tuma clip twake utakuta kabisa Niko pale kwa sababu anakuwa ananitest sana bwana, mara anitest mara ananipigia, oya uko wapi mwanangu?
uko pale.
Oya kama vipi tushirikiane leo kwa siku ya leo, tuenjoy pamoja nini na nini, kwa sababu mimi najua mimi ni mwana. Anaelewa hiki ni kichwa kingi.
Sawa. Naenda kwa mtu mwingine. Huyo pia atakuwa ni wa karibu yako.
Ndio.
Iza Shine.
Iza Shine mwanangu pia. Avimbi yuko fresh, mtu peace tu, mnyamwezi fulani ametulia yani.
Sawa.
Yeah.
Wiz Gang.
Oa. Mambo ya Wiz Gang ya Wiz Gang mwanangu.
Mambo najua ya Wiz Gang ni ya Wiz Gang.
Yeah.
Wewe unamfahamu vipi? Sema kile ambacho unakifahamu, kama umfahamu piga chini.
Wiz Gang mimi nishafanya naye ngoma mbili. Na Wiz Gang toka zamani anajua, alikuwa ananiogopa sana kwenye ngoma.
Sawa.
Toka zamani ndo nilikuwa star kuliko hata yeye. Yeye mwenyewe anafahamu.
Sawa.
Kipindi bado nafanya nikashirikishwa wadogo fulani hivi wana si nishawasahau, walikuwa wanaitwa sijui wadogo gani, walikuwa nakaa kijiji cha Ade.
Sawa.
Tulifanyaga ngoma zamani kipindi hicho cha Banduki. Mimi ndo nilikuwa star.
Sawa.
Kipindi hicho Wiz Gang walikuwa bado.
Sawa.
Kipindi hicho Wiz Gang wenyewe ananijua toka zamani. Japo sasa hivi wanajikuta wa mkumu. Wanajikuta wagodi, si unajua tena.
Naelewa.
Lakini bado sana.
Sawa.
Wiz Gang ananijua. Sema ni watu ambao wamepata step kwa support.
Okay.
Sijui nimeeleweka hapo.
Umeeleweka.
Aha. Kwa hiyo ina maana ndio maana siku zote ndugu yangu nisikufiche. Hata ukiwa na kipaji cha aina gani, kama una watu ambao wanakushikilia, hauna kitu.
Huna kitu, yeah.
Sijui umeeleweka. Na ndio maana hata tajiri sasa hivi akipanda tu, akienda mbele tu, akatoa speech yake. Hata kikohoa watu lazima washangilie. Tajiri kakohoa. Wewe maskini ongea zile step zako unazojua wewe kule mbele za kueleweka, watu watasinzia. Na unaongea maneno ya maana. Akiwa watu wanasinzia wanaona anaongea nini huyu?
Okay.
Tajiri kapanda huko watu wanaamka mzee, shamra shamra. Show show.
Kama zote.
Baba. Sijui umeeleweka. Na ndio maana nakwambia Wiz Gang kama Wiz Gang, naelekea kwenye point yako. Mambo ya Wiz Gang ni mambo ya Wiz Gang.
Sawa.
Mimi kama mimi, mimi kama mimi. Ila Wiz Gang tu nataka nikwambie Zigenge simjui kiundani sana.
Sawa.
Japo tunafanyana toka muda mrefu sana toka hajaanza kuimba.
Sawa.
Nilianza kuingia studio mbele yake. Ukiangalia hapa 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 nyumbani hapa ambaye alianza kwenda studio mbele, labda wasanii wote hapa. Mimi ndo nilianza kwenda studio mbele yao wote.
Sawa.
Yani mimi mjanja wa studio. Sijaanza kurekodi hapa mzee.
Naelewa.
Toka studio ya kwanza ilivyoingia Checheni, sijaanza kurekodia hapa. Ngoma yangu ya kwanza ya zamani bado kadogo kadogo kabisa. Aliase unamfahamu Aliase?
Aliase.
Aliase jamaa fulani anafanya huko Majira huko Majira si. Alikuwa anafanya uwezo kumjua, ndo walisumbua kina Gansolizo.
Sawa.
Unaona? Ndo walisumbua ambao wanafahamu, wasanii wengi wanafahamu. Ngoma yangu angali nasumbua kabisa. Ah, kina nani Mabelami mkaa wote hawaja Mr. Gave. Mr. Gave alikuwa mwanangu sana.
Sawa.
Kipindi tunaenda kwa kina Liza Bujumbura pale. Tulitaka kufanya ngoma.
Sawa.
Umeelewa?
Naelewa.
Mimi nilifanya collab na nani na huyo Aliase. Ndo alikuwa anasumbua. Ndo alikuwa ameteka mji ule.
Sawa.
Ndo ngoma yangu ya kwanza hiyo. Nikawa nimeviacha kwanza, nikaviacha nikaviacha mpaka safari ilitokea ya kuja huku.
Sawa.
Umeelewa? Sasa nilikuja huku ndo nikatulia nikaendelea na kazi. Lakini sikutaka kujionyesha sana kufatana. Nilikuwa busy kwa na mambo yangu, ni masuala ya shule. Nikawa nimesoma kwanza na sasa hivi namshukuru Mungu, sasa hivi na dipe yani.
Yeah?
Ah, mimi na dipe mzee, nimesoma.
Mapema msomi.
Ah, mimi msomi mzee. Mimi sio kama wao, mimi nafanya vitu kwa usomi.
Naelewa. Ebane, usanii bila elimu ni 0.0, hujafanya chochote. Unaweza ukawa ni msanii mzuri, una kipaji, lakini elimu ni jambo la msingi, kama alivyosema Medi TZ. Ni msomi, ni mtu ambaye anauelewa kwenye mambo ya elimu. Usimwache elimu aende zake. Hivyo ndivyo maandiko ya dini yanavyotuambia. Jitahidi hata kama una kipaji, ingia shule ukafanye mambo. Bado nipo na Medi TZ na tunaendelea kupiga stori za hapa na pale, na utakwenda kujua mengi kumuhusu yeye. Medi, Namtaja mtu wa mwisho ambaye ni P-Boy.
Naam. Afu mwanangu unaniletea mikwaju wa watu mzee. Ni kama bomu mwanangu. Sasa kuniletea P-Boy inamaanisha nini mwanangu?
Namleta P-Boy kwa sababu napenda utuambie P-Boy ni mtu wa design gani kwa kile kidogo ambacho wewe unamfahamu.
Eh bwana. P-Boy kweli mwanangu sana pia.
Sawa.
Na yule sio mwanangu, na watu wote ambao nimeongelea hapa kama ni wana, sio kwamba eti wana labda nabuni kisa star.
Sawa.
Hapana. P-Boy ananijua vizuri. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye ile video yake ya Lumbelechi amefanya na Otto jamaa fulani wa Marekani.
Marekani.
Nimo mule ndani kwenye ile video.
Sawa.
Amefanya Dar es Salaam, si ndio?
Sawa.
Na kipindi hicho Otto, huyo Otto mwenyewe sasa hivi ana ngoma yake na trend sasa hivi Bongwa hii Botonga. Alinishirikisha ngoma nne. Yeye Otto mwenyewe akawa amenishirikisha ngoma hizi nne. Moja tulifanya kwa Bonga Dar es Salaam, producer mkubwa na sisi unamfahamu. Is Bonga alikuwa producer wa Konde Boy. Amefanya Diamond niache ila Diamond. Producer mkubwa. Ya yule P-Boy nimekaa naye ghetto moja. Ni mwanangu sana DZM. Tumekaa tumepiga story na tunajuana. Hata tukikutana kwenye sherehe lazima kwanza salamu iwepo ya ushikaji, kwa sababu hatujakutana tu hapa Checheni. Tulianza kuwasu nao toka zamani wangali New Light. Tulikuwa nakutana kwenye ukumbi wa U Center wote na kina Diki tunabebana. Kwa mimi ni legend sana. Sema muziki nilikuwa nimea. Na ndo maana sasa hivi nimejirudisha kwenye game, nasema ah, kwani fani yangu nisiipige tu? Nikapiga hatua fresh na kweli nachokipiga kwa hatua sasa hivi kinakubalika. Kwa wale watu ambao wanashakiona. Yote ambaye shaona kazi yangu sasa hivi lazima atie Bluetooth.
Sawa.
Sijui ile tiki ya blue ndo anawe.
Lazima ikae.
Aweki nyekundu baba, anaweka. Yaani kila mtu anayeona kazi yangu sasa hivi anaweka ya blue ya kutiki kusema kweli huyu jamaa Mwamba.
tiki ya blue, mwamba.
Unaona bwana?
Sawa.
Sasa yule P-Boy mwanangu sana. Siwezi ongelea mambo yake, yule mwanangu sana. Mambo ya P-Boy ni ya P-Boy. Mwanangu sana, ndio maana nimekupatia tu kifupi kidogo tu kuambia kama nimekaa naye ghetto moja. Nimekaa naye ghetto moja. Kuna baadhi ya viklipu kwanza niliwahi kuvipost posti Tuko napiga tizi sana DZM, tukiwa DZM ya.
Sawa.
Kwa ni mwanangu, siwezi kaongelea mambo mengine. Ni hivyo tu in short, yani sijui mambo mengine ila ni mwanangu.
Sawa.
Yeah.
Msanii gani wa kike unamkubali hapa Checheni?
Msanii sana ambaye namkubali sana ni Dogo Zuu.
Sawa.
Ni Dogo Zuu namkubali. Dogo Zuu namkubali kwa sababu ni mtoto wa kike ambaye anajituma sana. Yaani anapita kwenye nyayo sana za Zuchu.
Sawa.
Maana ukiwa msanii mwenye akili unajitafuta, lazima upitie kwenye nyanja za watu wa WCB.
Sawa.
Hapo umepita. Hata ukiona wakina Mario walipita kwenye nyanja za wakina Diamond. Kama unamjua Konde Boy, Rayvanny wamepitia kwenye nyanja za Diamond.
Za Diamond.
Sasa wewe ukiwa wa kike ukipitia nyanja za wa kike tena hao bado wanajitafuta, utaenda wapi?
Ufiki mbali.
Ufiki mbali. Kwa hiyo inabidi, na ndio maana siku zote anayenyenyekea kwa mtu ambaye ameshajipatia, huyo ndo mwenye haki.
Mwenye akili.
Sasa wewe unavimbiaje mtu ambaye ameshajipatia? Kwa hiyo inabidi unyenyekee, upite kwenye nyanja zake, labda utapata kidogo angalau. Ndio hivyo.
Msanii gani unamkubali hapa Checheni wa kiume?
Mimi najikubali, namkubali Swaga Boy, yaani namkubali Medi TZ aka Swaga Boy.
Sawa.
Ndio msanii namkubali sana hapa Checheni. Sana yani. Yeah. Ndio mimi hapa.
Fans zako ambao watakuona kupitia Mauzo Classic TV watarajie nini soon?
Bwana, kama hivyo nilivyoongea sijawahi kubahatisha. Yaani nikifanya nimefanya. Wenyewe wategemee ambaye itakayoziba. Sio mimi, sio kama wale wengine wasanii ambao wanasema eti nimeachia msumari na msumari ukaenda kweli ukabahatika, umebahatika, umepata msumari.
Sawa.
Nimeachia hit kabisa inasumbua.
Sawa.
Baadaye unatangaza nitaachia ingine hit. Kuja kuachia miayusho tu.
Ovyo.
Bado inazidiwa na ile ambayo Kuachia ya pili inazidiwa tu na ile ile.
ulitoa.
Kwa unajikuta ile ile bado ndo naenda. Kwa hujafanya kitu. Mimi sio vile yani.
Sawa.
Nawaambia it after it. Nawaachia misumari baada ya misumari. Sibatishi ngoma zangu zote nafanya, nikifanya nikiachia nimeachia kitu ambacho kinaeleweka. Ili watu waamini kweli wanafaa nafaa. Mziki kazi mzee. Unawachiaje watu ladha tofauti mbovu mbovu baba?
Anaelewa, anaelewa.
Kweli umefanya ile ladha, ukibadilisha ladha iwe ladha ya kuelewesha yani ambayo itakaziba ile nyingine Ladha.
Ladha.
Nakumbuka hapo tumefanya dunia. Tulifanya dunia dunia. Oya, watu wakaelewa, bonge la hit. Kwenye QSB for Life. Iko mule QSB for Life.
Sawa.
Tukaja tukaachia, watu wakaikubali dunia. Tukaja tukaachia msumari unaitwa Valentine baba. Tarehe 14 hiyo baba. Msumari chuma chuma kweli. Kila mtu
Ndo ameua.
Hii ndo yenyewe sasa. Na mpaka leo kweli msumari watu wanakubali mpaka leo.
Sawa.
Ukiona Valentine video chuma, sijaona video kali kama hicho cheni. Usema kweli.
Sawa.
Video zao wote ambao wameshafanya nje, Fatagi sisi tumejipanga kwenye video.
Sawa.
Video video kweli.
Sawa.
Tumekuja kuachia sasa msumari. Tunaongea na gadi tuna Bye bye.
Halo papagu.
Sio vya kuongea baba. Vitu vingine mwanangu. Sio kuongea, vitu vyenyewe ndo vinaongea.
Bane. Nipo na Swagga Boy Mary TZ, tunapiga zetu mastori na umesikia chuma after chuma, kile ambacho anataka mashabiki zake muweze kukipata ni kwamba hit after hit, song after song. Pia usikose kusubscribe channel yao ya QSB for Life ili kuweza kusapoti kazi zao. Unawaambia nini wasanii wachanga ambao ndo wanataka kuingia kwenye game sasa hivi?
Wasichoke, waendelee kupambana, wasichoke.
Sawa.
Afu mimi mwanangu kwenye matukio mengi waga na kuaga yuko yani. Kwenye matukio mengi.
Sawa.
Siendagi yani ukiona kila tukio nipo, sio kiuchawe wala nini.
Sawa.
Kwa sababu mimi najielewa.
Okay.
Ukiona nipo kwenye tukio labda nimepigiwa simu.
Nimepigiwa simu.
Nimepigiwa simu. Hata Dogo Founder pale, Dogo Founder.
TZ.
Mwenye Dogo Founder anaelewa. Mwenyewe ananijua Swaga Boy ni nani.
Sawa.
Hata bosi wake anajua mimi nina mchango wangu ulikuwa Hapana Tale.
Tale.
Tale anijui mimi nani.
Waanzilishi.
Waanzilishi. Okay.
Wanajua mimi nani, mchango wangu ulikuwaje.
Sawa.
Kwa sababu mtu anapojitafuta, anaponyenyekea siku ndo anabahatisha. Ndio maana nilikwambia unapomvimbia tajiri na kuwaje?
Unafukuzwa kibaruani.
Dogo akajipatia kwa sababu alinyenyekea.
Hakika.
Alinyenyekea. Umeelewa? Na ndio maana kwenye ile video yake nitatokaje nimo mule ndani.
Sawa.
Tunaongea kuna sehemu tunaongea na Spade. Kweli siku ile nilikuwa busy sana, nilipigiwa simu sana na bosi wake. Bwana, mbona muda umeenda? Mbona umeenda muda? Ilitakiwa tuanzie location mwanzo mwisho.
Sawa.
Lakini nilikuwa busy na mambo fulani, lakini kufuatana gisi tuliishi na jamaa bosi wake da, kaona asija kanichukulia labda nimemdharau. Unaona bwana, maana maisha ya kesho mtu hayajui.
Kweli.
Unaona? Na ni kweli maisha ya kesho mtu hayajui. Hayajui. Kweli nikawa nimetimba location ya mwisho, tukawa tumefanya. Ilikuwa maeneo ya Ottawa, ndo akanipigia simu bwana, tumebaki na location kama moja, ungetimba basi chapo mwanangu. Ndo akanipa location njoo sehemu fulani, nikawa nimetimba kule kama nimewasili. Na hisi wote ambao walishiriki mule waliniona nilivyowasili pale.
Sawa.
Nilikuja nyuma sana kidogo yani. Na ni kweli ngoma ikaenda nyuma na baadhi ya clip ambayo tuko location. Unaona bana?
Sawa.
Tupo location tunafanya, tunaongelea hilo swala, nitamsupport dogo. Clip vipo toka zamani.
Sawa.
Nitamsupport Swaga Boy kama mchezo mango mchezo ngwero, nitamsupport dogo.
Dogo.
Unaona kweli?
Na leo?
Na leo kweli dogo kaitikia, lakini nikiongea hivi sasa hivi atasema anajipendekeza.
Anajipendekeza.
Na viklipu ushahidi upo. Alikuwa hajajipatia, hajajijua kama yeye ni yeye. Alikuwa ana jina kuliko mimi.
Sawa.
Umeelewa? Lakini Mungu kasaidia hatua zote step by step. Show ya kwanza tukaifanya, tukaifungua, tukaanza kufanyia support kule chini, mazingira ya kwao kule. Tukaandaa mialiko, tukafanya, tukalika media kuomba tu media. Media ya kwanza ilikuwa center, tuliendaga center. Ndio ilikuwa media ya kwanza kuiomba.
Sawa.
Ya mzee Amosi, kama unaiona ile media. Ndio ilikuwa ya kwanza. Alobo ilikuwa bado. Alobo bado ilikuwa bado.
Sawa.
Umeona bana? Kwa ndo hivyo mtu ya kesho nitawaambia tu wasanii wachanga waendelee kupambana. Maisha ya kesho mtu hayajui.
Sawa.
Umeona bwana? Maisha ya kesho mtu hayajui. Unaweza ukapiga ngoma 100 watu wakakudharau, lakini mtu mkubwa akaingilia tu kati akakucomment pale, labda akakuposti, ukaonekana mtu mkubwa na watu waku
Watu wakubwa. Medi TZ. Ningeomba watu bwana umepiga naye story lakini hatujasikia ile voice, hatupigie zile vokali. Kaka, naomba wapigie vokali watu wako. Wajue kabisa hapa tunaongea na Medi TZ, Swaga Boy, sidanganyi. Bwana, hii hapa.
Eti mimi si nikwambia mwanzoni mwanangu, msimu mbaya huu.
Naelewa mafua, naelewa mafua.
Kwa hapa nikija kukosea hapa. Unajua ulipata ile interview ya nanili ya founder. Dogo anapiga vocal, alipiga tizi sana. Kuna sehemu umeelewa?
Crack, yeah.
Bosi wake ikabidi aingilie kati ya mtete.
Na mtetee.
Sijui umefuatilia?
Ya founder sijafuatilia, nitafuatilia.
Wanamuoji. Ikabidi aonyeshe vokali yake kwa ngoma yake hii.
Hii ya mpya hii. Ngoma ya founder nimesema. Ana ngoma mpya sasa hivi.
Mfano.
Mfano.
Yeah, mfano. Alienda kwenye media kweli inabidi afanye. Tofauti na gisa alivyofanyaga zingine, ulikuta ilikuwa ya kufuatana msimu mbaya.
Msimu mbaya.
Msimu mbaya.
Sawa.
Style yote kipindi hicho akipiga full style, akibatisha imebatisha.
Koo limefanyaje?
Nakuwa ina mambo mengine, si unajua?
Wape wape wape, tunajua koo ni mbaya. Bane, mnamuona Medi? Koo halijakaa na kohoa leo ana mafua, lakini atawapa ili muweze kuenjoy kile ambacho mnazidi kukienjoy kupitia QS4 Live. Bane, hii hapa twende.
Nasaka kidogo chochote nile na familia, ila mavuno yote siku nzima zero na hambulia. Mama mnyonge mama, mwanao pambana, usichoke kwa dua, ipo siku atajibu Maulana.
Mama mbana,
Kama hivyo.
Ya. Kuna sehemu hapa. Alo Papa God. Mimi sehemu hii hapa na kila nikipita sehemu nakuta watu ndo Alo Papa God. Bana tugusie.
Basi poa, nitagusia hapo mwanangu. Si unajua nimeirukia vipengele vipengele kwa sababu hali ya hewa, si unajua?
Naelewa, naelewa.
Alo Papa God. Alo Papa God. Alo Papa God.
Papa God, Papa God. Hey!
Ebane, this is your boy. Napiga story na Medi TZ. Amekwambia kile ambacho ye anakifanya kwenye tasnia zima ya mziki hapa kwetu Checheni. He's the best one. Ni msanii ambaye amefanya makubwa na anaendelea kuyafanya makubwa kama jinsi ambavyo amekuambia. Na leo tuna mengi ambayo tumepiga naye story na nafikiri ume enjoy. Brother, mimi niseme asante kwa time yako.
Yeah, haina noma mwanangu, ila wasikose kusubscribe my channel QSB for Life ili waendelee kupata vitu vikali. Na kama hujaangalia ambavyo vipo mule ndani, weka gua tu angalie viliomo yani. Unajua huyu jamaa kweli anabahatisha abatishi. Kama hivyo, na uendelee kusubiri kitu kikali zaidi. Wote unaona Papa God ndo wenyewe. Kama hujaiona basi ingia QSB for Life, angalia yenyewe. Umeelewa? Na usubscribe pale, like, comment, hata kushare fresh baridi, tunaendelea kusapotiana na utapata zaidi ya hiyo ambayo umeiona hapo. Thank you.
Eh bana, umemsikia Medi TZ, usikose kusubscribe kwenye channel YouTube yao ambao ni QSB for Life. Usikose kubonyeza alama ya kengele ili kila wakitoa kitu kiwe cha kwanza kudema kwenye simu yako. Hii ni Mauzo Classic TV ambao imekuletea Medi TZ ambaye tumepiga naye leo story. Nyuma kamera ni naye J Modo, nite Jijolino Silence aka mtangazaji moja kama watangazaji 100. Salute.